Mbona hafiki? Muda wote kweli huyo, yani wa kufanya kazi na wanawake sometimes. Madam, Hello madam.
Hello. Ndio. Bye.
Sasa mimi photographer wako bana hapa tuliongea leo tufanye maternity photoshoot hapa na nimeshaandaa studio hapa, nimekuja HM Rental wameniazima nafasi ya kupigia picha za indoor kama tulivyokubaliana. Ndio nakusubiria muda wote hapa, naona ufiki madam.
Aisee, mimi leo yaani mimba yangu leo sijisikii kupiga picha ndani. Labda kama
Tuliongea tukakubaliana kabisa siku ya leo ni kwa ajili ya photoshoot maternity.
Kesi ishakuwa ngumu.
Tena wewe ndio ukawa unasisitiza nipambe sijui nini tufanye maternity photoshoot indoor, wewe hapo. Leo unasema mimba yako sijui nini.
Do me a favor, please.
Madam.
Kaka, ndo nimeamka hivyo, mimba yangu siwezi kupiga picha ndani. Labda tupigie nje kwenye petrol station.
Yaani tukapigia wapi?
Labda sheli hivi.
Yaani mimba yako ndio inajisikia kupiga picha sheli
Eh,
ya mafuta.
harufu ya mafuta ile itakuwa bora.
Mimba umepewa na boda boda ni. Sasa madam, hii tunafanyeje sasa hapa? Yani gharama za hapa mimi nimeshazima HM Rental, kama watanielewa sasa hivi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mimba zingine yani tunafanyeje hizi gharama sasa?
Kaka, ndo nimeshakwambia mimba yangu imeamka hivyo leo.
What is he saying?
Sasa kwa leo singesubiri hata kesho madam, tulikubaliana na wewe
Unajua unaniona kama matako yako.
madam, umekata simu.
Oh my God!
Mbona hafiki? Muda wote kweli huyo, yani wa kufanya kazi na wanawake sometimes. Madam, Hello madam.
Hello. Ndio. Bye.
Sasa mimi photographer wako bana hapa tuliongea leo tufanye maternity photoshoot hapa na nimeshaandaa studio hapa, nimekuja HM Rental wameniazima nafasi ya kupigia picha za indoor kama tulivyokubaliana. Ndio nakusubiria muda wote hapa, naona ufiki madam.
Aisee, mimi leo yaani mimba yangu leo sijisikii kupiga picha ndani. Labda kama
Tuliongea tukakubaliana kabisa siku ya leo ni kwa ajili ya photoshoot maternity.
Kesi ishakuwa ngumu.
Tena wewe ndio ukawa unasisitiza nipambe sijui nini tufanye maternity photoshoot indoor, wewe hapo. Leo unasema mimba yako sijui nini.
Do me a favor, please.
Madam.
Kaka, ndo nimeamka hivyo, mimba yangu siwezi kupiga picha ndani. Labda tupigie nje kwenye petrol station.
Yaani tukapigia wapi?
Labda sheli hivi.
Yaani mimba yako ndio inajisikia kupiga picha sheli
Eh,
ya mafuta.
harufu ya mafuta ile itakuwa bora.
Mimba umepewa na boda boda ni. Sasa madam, hii tunafanyeje sasa hapa? Yani gharama za hapa mimi nimeshazima HM Rental, kama watanielewa sasa hivi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mimba zingine yani tunafanyeje hizi gharama sasa?
Kaka, ndo nimeshakwambia mimba yangu imeamka hivyo leo.
What is he saying?
Sasa kwa leo singesubiri hata kesho madam, tulikubaliana na wewe
Unajua unaniona kama matako yako.
madam, umekata simu.
Oh my God!